Kitu ambacho kimezungumziwa hivi karibuni, ubutu wa washambuliaji wa Simba, lakini pia kwa upande wa pili watani zao Young African wameonekana imara sana katika eneo hilo. Fiston Mayele amekuwa akizungumziwa sana na wachambuzi wengi wamesema kwamba nikimnukuu, kuna mmoja mchambuzi alisema kwamba hakuna timu ambayo haimuhitaji mshambuliaji kama Fiston Mayele. Unadhani katika scouting ya Yanga labda walifanya vizuri sana katika usajili wao, lakini pia kuna kitu ambacho unakiona, maana watu wengi pia wamesema kwamba huenda ni kama ambavyo Yanga ya misimu miwili iliyopita kwamba inaanza vizuri, inapita watani zao pointi 10, 15, lakini baadaye inashindwa kufanya vizuri na hatimaye watani zao kuchukua ubingwa.
Kuna tofauti kubwa kati ya washambuliaji na wafungaji. Kuna wachezaji ambao wanajua kufunga. Mtu kama Kagere, wow, yani wewe pigo utakavyopiga tu atafunga katika space, akiona anaweza kuitumia vizuri. Kina Filippo Inzaghi, kina Ruud van Nistelrooy, kina Chicharito. Lakini kuna washambuliaji, yani mtu ambaye anaweza akatengeneza nafasi, anaweza akafunga. Alafu kuna wengine wanafunga magoli ya kideo. Yani ukiacha hawa wawili ambao nimewataja, kuna wafungaji, washambuliaji, lakini pia kuna wasanii.
Kwamba wafungaji na washambuliaji.
Yani wasanii kwa maana kwamba ni washambuliaji ambao wanafunga magoli mazuri. Na ukimtazama Fiston Mayele, naziona sifa zote hizi tatu. Zote tatu naona nazo. Anafunga, ni mmaliziaji mzuri, anajua kushambulia, lakini pia ni msanii. Aina ya magoli anayofunga yamesheheni art ya kutosha. Na hata juzi niliandika pia kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwamba wewe ni mshabiki wa Simba, unaruhusiwa kuto kuipenda Yanga, lakini unaruhusiwa kumtoa Fiston Mayele ukamweka pembeni, ukapenda namna anavyocheza, ukapenda namna anavyofunga. Inaruhusiwa, kama ambavyo mashabiki wa Yanga wanaitenga Simba alafu wanampenda Chama. It is inachukuliwa katika football ni kwamba kuna shabiki alafu kuna mpenzi. Shabiki wa mpira hawezi kumkataa Fiston Mayele, lakini mpenzi wa Simba anaweza simuelewe Fiston Mayele. Kwa kama mtu ni shabiki kweli wa mpira, akiangalia namna ambavyo Fiston Mayele anafunga, huna sababu ya kujiuliza mara mbili mbili kwa nini asitamani awe na mchezaji wa namna hiyo kwenye timu yake. Hata miaka nyuma Madrid walimpendaga Ronaldinho. Kwa hiyo inatokea katika football kwamba unakubaliana au unamkubali mtu ambaye ni wa timu pinzani anafanya vizuri. Fiston Mayele hajaanza kufunga hapa Irene. Akiwa Simba, I mean Simba Sports, I mean Simba Football ya Kongo alifunga magoli almost 12. Baadaye akaja akawa mfungaji bora magoli 15. Msimu wa mwisho anakuja Tanzania alikuwa mfungaji bora na magoli 10. Tena alicheza nusu msimu kwa sababu nakumbuka alikwenda Uarabuni akarudi AS Vita. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanajua kufunga na wanafunga magoli mazuri. Na nimekuwa nikifuatilia hata magoli yake ambayo alifunga akiwa Kongo. Ni magoli haya haya ya magoli mazuri, anatengeneza nafasi mwenyewe. Ni mshambuliaji ambaye ukiwa naye uwanjani huumizi kichwa kuhusu namba 10 wako atatengeneza nafasi vipi. Unajua kuna mshambuliaji ukiwa naye uwanjani unaumiza kichwa, namba 10 wangu asipotengeneza nafasi kushne. Lakini Fiston wakati wewe yani ni haishi kuchemsha nyama, ana roast pia. Yaani unajua kuna tofauti ya kufunga tu na ile kufunga goli zuri. Kwa hiyo hata aina ya goli ambalo Fiston atafunga ni zuri, kwa maana ni nyama ambayo imerostiwa, hajachemsha tu. Kwa hiyo kwangu mimi usajili wa Fiston was superb. Ni mchezaji mzuri na naamini atawasaidia. Na ni aina ya wachezaji ambao Yanga walikuwa wanahitaji muda mrefu.
Okay, mwisho kabisa kuna watani wa jadi wa Simba Young African wakiongozwa na msemaji wao Haji Sunday Manara Bugatti. Wamesema kwamba labda waandaliwe mapema tu sherehe zao za ubingwa, wakabidhiwe kombe lao huku ligi ikiendelea. Unadhani ni mapema mno kusema kwamba Young African itachukua ubingwa?
Mimi mpenzi wangu namuitaga mke wangu, lakini sijamuoa kwa sababu naamini ni itafika sehemu tamuoa. Kwa hiyo hata Yanga nao wanaamini kombe la kwao kwa sababu wanaamini watakuwa nao, lakini kumuita mwanamke mkeo haimaanishi kwamba ni mkeo. Kwa hiyo wasubiri tuone, kwa sababu football ligi ni marathon na anaelewa hizo kelele ambazo zinaendelea, it's happened. Lakini kiukweli kama Yanga atakosa ubingwa msimu huu watakuwa frustrated sana, kwa sababu ni msimu ambao wako flexible. Unajua misimu mingine 4 iliyopita walikuwa wanashindana na strong team kuanzia nje ya uwanja, ndani ya uwanja, saikolojia ya wachezaji, saikolojia ya viongozi, lakini pia hata aina ya timu ambazo Yanga kosa alichokuwa nacho Yanga hakikuwa imara. Kwa hiyo hawakuwa na confidence ambayo wanayo sasa hivi. Ulikuwa miaka nyuma unauliza mchezaji gani wa Yanga anaingia kikosi cha Simba. Lakini sasa hivi story imebadilika, ni mchezaji gani wa Simba anaingia kwenye kikosi cha Yanga. Kwa hiyo nadhani hiki ambacho kinaendelea hivi sasa ni wanachangishana kuona namna gani ambavyo wanaweza wakaendelea kuwa na confidence ya kutosha. Kwa hiyo tusubiri tuone mwisho wa msimu itakuwaje. Of course wana kikosi kizuri, na hata mtu yote ukimuuliza ondoa ushabiki na unampa nafasi ya kubeba ubingwa, nadhani ni huyo Yanga ambaye hivi sasa yuko kwenye form. Si tu form kwa maana anaongoza ligi. Ni kwa sababu pia ana wachezaji wazuri ambao wanaweza wakapambana kumaliza ligi. Yanga na Mbeya City, no, unajua uzuri wa, nikupe siri moja. Unapokwenda uwanja wa Mkapa, timu ya mkoani ikija uwanja wa Mkapa ikacheza na timu ambayo ina quality, 80% unaipa ile timu yenye quality. Kwa sababu uwanja wa Mkapa ni uwanja ambao hutumii nguvu. Unatumia akili na uwezo. Yaani kilicho kwenye mguu wako. Tuseme kama chumba cha mtihani tu. Unajua kuna tofauti ya assignment. Assignment ukikaa unaweza ukagoogle, unaweza ukaenda huku, ukapiga simu mtu ukamuuliza. Lakini chumba cha mtihani ni wewe na karatasi yako na kitu ambacho kwenye kichwa chako. Kwa uwanja wa Taifa mara nyingi unaingia na kitu ambacho unacho. Sio kitu ambacho umeongeza cha ziada. Kwa sababu unajua mara nyingi mikoani unapokwenda kucheza, vilabu vya mikoani huwa vinaongeza nguvu ya ziada. Kwa sababu uwanja wa mkoani unahitaji kutumia nguvu. Uwanja wa mkoani mara nyingi mpira hauchezwi, unapigwa. Yaani uondoe katika eneo lako ili kusiwe na madhara. Hakuna namna ambavyo unaweza uka create chances a lot labda kupitia crosses, lakini uwanja wa Taifa mpira unachezwa, haupigwi. Kwa sababu unapokuja kwenye mizania ya Mbeya City na Yanga, unaangalia nani anajua kucheza mpira na nani anajua kupiga mpira. Lakini ingawa kwenye football pia kuna wakati kunakuwa na matokeo ya kikatili. Hata kwa Mungu, Mungu anakupa kile ambacho unastahili, sio ulichokiomba. Unaweza ukaomba na asikusikilize akakupa yeye ambaye anachoona unafaa. Kwa hata kwenye mpira kuna kile kitu ambacho kuna tofauti ya kitu utakachokiona na ulichokitarajia, au ulichokitarajia na kilichokuja. Kwa wengi tunatarajia kuona kwamba quality ndio itaamua mechi, lakini kinaweza kikaja kitu kingine tofauti, kwa sababu at the end of the day wewe mwenyewe sio kila siku unaamka katika mudi ile ile ya ubora wako. Kuna siku utaamka uko hovyo, kwa inaweza katokea siku pia Mayele akaamka hovyo, Faisal akaamka hovyo. It is football. Kwa hiyo ukiniambia kwenye quality Yanga iko juu kuliko Mbeya City, lakini kwenye performance anything can happen.
Shukran.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni PRIVALDINHO anamaliza kusema kwamba yeah, sure.
Naweza kaenda.
Anamaliza kwa kusema kwamba Yanga iko bora kwa quality, lakini huenda Mbeya City wakafanya yao na pengine wakachukua alama tatu ama sare katika mchezo huo. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera ipo Hilar Daudi, HD Team Media. Kwaheri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.